Rais William Ruto leo amezuru ukanda wa kusini mwa bonde la Ufa. Amezuru kaunti za Kericho na Bomet akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua. Hapa rais alitoa onyo kali kwa wanaosababisha maafa kupitia biashara ya pombe haramu na ulanguzi wa dawa za kulevya. Kwa mujibu wa Ruto, mafanikio dhidi ya utengenezaji na uuzaji pombe haramu huyumbishwa na maafisa wa umma ambao hujihusisha na biashara hiyo. Rais anawataka wachague moja au wakabiliwe kisheria.
Vijana wengi hata kusimama ni shida. Vijana wengi hata kusimamia familia yao ni shida kwa sababu ya mambo ya pombe. We will not agree as a nation to lose a whole generation to drugs and to alcoholism.
Nyinyi kazi yenu ni maombi, muache pombe, murudi kwa shamba, mbolea iko sawasawa, muzalishe chakula, tumsaidie huyu rais. Muko tayari? Muko tayari?
Kuhusu swala la bei ya mbolea ya bei nafuu, huku upungufu wake ukisalia changamoto kuu, rais amesema kila mkulima atapata mbolea hiyo, akionya dhidi ya wale wanaouza mbolea hiyo kwa njia ya ufisadi. Baadhi ya maeneo nchini yameshuhudia foleni ndefu za wakulima, huku kukiwa na tetesi kwamba huenda uuzaji wa mbolea ya serikali umetekwa na makundi ya watu fisadi. Wakati huo huo, Rais Ruto ameeleza kwamba serikali yake imemudu kuupa uhai uchumi wa taifa na hivi karibuni gharama ya maisha itapungua na Wakenya wengi watapata afueni.
Mimi niliwaahidi ya kwamba mambo ya uchumi tutaisimamia sawa sawa, na niliwaeleza ya kwamba hatuwezi kuendelea kuchimba shimo za madeni. Ni wakati mzuri wa sisi kama Wakenya to have a candid discussion amongst ourselves, a national conversation on whether we shall continue to expose our country to the risks of excessive debt or we must raise our own resources. And I am very proud of the people of Kenya. We have made a commitment that we are going to reduce on debts and we are going to build more on our own raising of revenue in Kenya.
Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.
Mliona jina yangu hapo? Na picha mliona hapo?